Mi siwezi kuwa nalala chini kwangu na watu wamechukua kitanda kiko kwa station, kitanda ifanye kitu. Na hizi viatu mbaya ni kazi zinanifinya ni hata heri niwaachie viatu lakini nibebe kitanda. Mi nilale chini kwangu. Ai, nataka nibebe hizi vitu zote pamoja. Nilale chini kwangu na hao watu wako kwa station. Kwa station wako na kitanda imewekwa huko watu wameshika. Wanakula hongo, wanakula sukari na bado kitanda wanakula. Hao watu walilaaniwa nini? Nipeleke moja moja. Hapa habari yako. Najua hii kitu kwanza mko mmeweka hapa mzuri. Eh? Nataka kuwekea hapa kwa ukuta. Nione inakula space mingi kwa hii station. Hapana. Sina kuongelesha.
Nakuuliza, umepita wapi kuja hapa?
Eh. Nimepitia huko kwa gate. Ni venye ulikuwa ndani ukihudumia client.
So nani ameambia wewe ukuje ubebe hii kitu hapa?
Ah, niliona sikuwa nabeba, nilikuwa nakupangia hapa mzuri, ilikuwa imekula, umeweka vibaya. Kwani nani aliweka? Ni wewe kweli ama ni ule afande mwingine? Eh?
Sasa umetembea kabisa, umeona sasa hakuna kitu unaweza sema ukuje kudanganya mimi, si ndio?
Hapana, sikudanganya afande. Unajua mimi napenda kusema ukweli. Mimi sijawahi danganya kwa ina. By the way, ukiwa mzuri kwangu afande. Ukinipromise tu huwezi nishika.
Hebu kuja uongee nikiwa hapa, acha kuongea ukiwa mbali.
Nasema
Na kuja na hiyo kitu vile, hiyo ndio evidence, kuja nayo. Beba hii vile ulikuwa umebeba, kuja unieleze hiyo maneno unanieleza ukiwa hapa.
hiyo mimi nataka kuweka venye ilikuwa afande.
Ah, kuja nayo.
Eh?
Kuja nayo, kuja nayo. Vile ulikuwa unabeba.
Nikuja na hautanishika.
Mimi hata hashikangi watu.
Ndio hiyo.
Haya, eleza sasa ukiwa umebeba hivyo.
Nilikuwa nasema
Beba juu ukiwa nayo unaeleza ukiwa umebeba.
wacha tu niweke chini.
Hivyo. Ah, kitu gani ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema mimi ukinipromise tu huwezi nishika. Nitakwambia ukweli yote by the way.
Hebu sema hiyo kweli.
Unaona mimi by the way hii kiatu nimevaa niliiba. Hata bibi yangu ile chakula tunakulanga anaibanga mahali anafanya kazi. Eh, anafanya kwa Wahindi anaibanga ndio na nini. Alafu naona ile gasi ilipotea huku kwa station.
Eh.
Ni mimi niliiba. Na mkuniona, nilisikia mkiuliza lakini mimi niliiba.
Eh, kijana.
Hata bibi yako unaona hata bibi yako mimi ndo nilimkula na kukulianga.
Acha kuchekesha polisi. Eh.
Mimi husemanga ukweli, si utanishika niseme ukweli. Eh, sasa
Unajua umesema mambo yote nimesikia, lakini kuna kitu umesema hapo mwisho. Ati umesema kitu gani?
bibi yako siwe kila saa uko kwa station na umshughulikie.
Yaani inamaanisha unanijua vizuri. Kijana.
Sasa ndio
Kuja hapa.
si umesema nikwambie ukweli utanishika.
Kuja hapa, kuja hapa. Ongea ukiwa umeshika hii kitanda.
Kwani nimeshika
Yaani unaniambia bibi yangu nakulanga bibi yangu.
si.
Na unaniambia hivyo ukiwa unajua kurusha mawe ndani ya police station ni hatia.
Sasa wewe uko na bibi mrembo na yeye anajiletanga kwangu juu anasema wewe kila saa uko kwa station.
Ile pikipiki ilikuwa hapa.
Na unajua tu damu yangu bado ni moto.
Umeniambia ukweli yote. Una ukweli umebakisha.
Eh.
Kuna pikipiki imepotea hapa juzi.
Hiyo ni mimi nilienda nayo.
Ulibeba. Kumaanisha hiyo vitu yote utanipeleka mahali iko.
Nafanya boda boda. Eh?
Hiyo vitu yote mahali iko utanipeleka.
Ah, si ilikuwa tu nikwambie ukweli alafu mimi niende.
Sasa nataka uende.
By the way hata sijakwambia nilipitia pale, sikupitia kwa gate. Mimi nasemanga ukweli.
Lakini kijana unafurahisha serikali.
Nipitia ruka fence. Eh.
Yaani umeamua tu leo niambie ukweli.
Mimi nasemanga ukweli. Unajua Biblia inasemanga useme ukweli alafu itakuweka huru.
Hapo kwa Biblia tunakubaliana.
Eh. Eh.
Lakini kitu kidogo nikuulize. Yaani unakuja kwa polisi alafu nakupata ukiiba, unaniambia ukweli mpaka umekula bibi yako.
Si nimekuambia ukweli ndio niweke huru. Ni nini?
Ukweli imekuweka uhuru na Uhuru ni president wa Kenya.
Eh.
So nitakupeleka kwa serikali kwa nikufunge ndio sasa ujue ukweli inawekanga mtu mahali inafaa akue kwa ukweli.
Eh. Ah ah.
Ukweli yako ni kuwa wewe ni mwizi na hiyo ukweli inakupeleka ndani.
Ah ah, umesema kwanza utaniweka
Hebu kata hiyo simu kwanza. Kata hiyo simu kwanza.
umesema mwenyewe utaniweka ni ndani nikisema ukweli.
Hiyo ndio nakwambia ukweli itakuweka na hiyo uhuru Ndio president wake?
Na mimi nimekuambia, kwani tena unanidanganya? Utaniweka huru. Uhuru ndio president.
Sasa utaenda kukaa kwa maabara ya kina Uhuru.
Maabara.
Yaani ndani ya polisi.
Unanipeleka kwa Uhuru. Unajua mimi dream yangu inakuwa kuona Uhuru.
Kwa Basi. Kijana,
Huko mahali unanipeleka hako huko.
Tuko sawa.
Asi tuende basi.
Tunakupeleka Beba kitanda kama exhibit twende nayo.
Ah, mbona unishike hivyo? Ai.
Acha ujinga. Beba kitanda. Niambie umekula bibi yangu utajua ujui. Beba kitanda. Haraka haraka. Vile unabeba vile ulikuwa umebeba, nilikwambia sitakuweka ndani nakupeleka kwa kina Uhuru.
Uniambia uje niweke Uhuru nini?
Nakuja hapa unaiba kwa polisi alafu unakuja kuniambia nini?
Sasa Uhuru hana kitanda kwani?
Uhuru hako na kitanda utapeleka huko ujue.